Imesalia tu siku mbili kabla ya bunge la taifa kurejelea vikao vyake ili kuendelea kujadili mswada wa vyama vya kisiasa. Mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua amefutilia mbali mswada huo akisema kuwa ni mswada unaolenga kunufaisha watu kadhaa kisiasa. Gachagua aliyezungumza mjini Karatina amesema kwamba iwapo mswada huu utapitishwa, basi watatumia mbinu zingine za kisheria kuusimamisha.
Ũguo kwerwo tukagaĩ.
Ko njega githĩ ti kairĩtu kanyu? Githĩ ti mwana wanyu? Nyina Jeff nĩ mũkĩmũĩ?
Na Wanjĩra nĩ wa gũkũ kwanyu Karatina.
Maneno tulikuwa nayo pale bunge ya mjadala umeletwa na Raila Odinga akishikana na watu wachache wale walibaki Jubilee. Kwa sababu Jubilee ilizabatika, wamebaki watu 25. Hiyo ni njama ya kupindua jina ya Raila na ODM, kuwasafisha na kuwapatia jina mpya ati ya Azimio, wakifikiria tu Wakenya ni wajinga. Na tunajua hii watu ile mpango wako nayo pale bunge. Na pale bunge mliona UDA ndio chama iko na nguvu. Ilikuwa UDA chama moja inapambana na vyama saba. Na wale wachache na wale walikuwa wanapigia Azimio, kati yao iko watu 25 ni watu ya UDA, lakini ni waoga. Wanaogopa kushikwa Friday, wanaogopa kufungiwa account. Lakini ikifika tarehe 9 mwezi ya pili, wote watatoka kwa Azimio, watakuja UDA, kwa sababu wakati hiyo hakuna mtu ya kufuata hayo.
Na katika ulingo wa afya, taifa la Kenya lilitimiza lengo la kuwachanja raia.